Karibu mtazamaji ndani ya haya Mapishi na Remmy, ikiwa ndo tumeingia katika kutayarisha upishi wetu wa siku ya leo, na ni upishi huu ambao kulingana na taswira ama mandhari iliyopamba meza yetu hii ni mchanganyiko wa vitu ambavyo mostly inakuwa ni toppings ama mijazo ya juu. Tunachoandaa siku ya leo kutokana na Bwana Daniel kutoka Bidelo Company ni hizi tortillas ama torti pizza, na mara nyingi wako wengi wapenzi wa pizza, lakini labda ni ya kuoda nje ama ukijaribu kujipikia nyumbani inakuwa kidogo ni tofauti, ila hii kutokana na packaging ambayo iko hapa mbele yako mtazamaji itatumika. Tumekumbuka katika vipindi vya nyuma na Mr. Daniel ametueleza kwamba ni chapati hizi za unga wa mahindi, lakini hii leo chapati hizi tutazigeuza tena tuzifanyie torti pizza. Karibu sana Mr.
Thank you.
Daniel. Yes.
Now, torti pizza is something nice because it's fast and it's healthy. The maize tortillas are 100% maize, gluten-free. So basically you can make a gluten-free pizza and you don't need to make the dough or bake for long. You just top it, heat it in the microwave or in a stove. Microwave is more convenient, and you eat it. Topping with whatever you like.
Okay, bila shaka mtazamaji, kama anavyotueleza, kumbuka ni hizi ni tortilla chapatis na alikuwa ametueleza jinsi ya kutumia kwake. So mara nyingi unapojua unaandaa pizza jikoni inakuwa mpaka ukandaji wa unga uweke hamira, but this is a quick one because they are already packed for you, they are just here to be heated na kisha tutaendeleze. Na kama unavyoona kuna vitu vingi ambavyo vinatumika katika kutengeneza pizza katika ule mjazo wa juu. Na hapa anavyotueleza Mr. Daniel, you don't need to have exactly what you're having. Waweza kuwa na different topics of your choice. So what do we start?
Yes. First thing again, I use the cheddar cheese. I grind it. I will do different ones. And this now is the mozzarella, which we are looking for.
Mozzarella. Okay. Sorry.
So I just, okay, I made it a little too big.
It's too big.
So I have to cut it a bit.
Yeah, we need to take a knife and cut it.
Today, my eyes failed me.
Why?
I don't know, I guess I was not focusing on it.
It happens sometimes. So tutazisaga kama ada yetu kutokana na vile zilivyo. Ziko ubaridi, so inakuwa rahisi kuzisagia namna hii. Na kama huna mashini vile vile rudia tu kupara kwa greta.
So we're done.
So that's about 2 cups, huh, of cheddar cheese.
Well, a bit more.
A bit more.
Yeah, that's maybe 2.5, but we will not use all of it. I just grind it all because it was convenient, because you can always use it for something else.
Okay.
Yeah.
All right. So kulingana hivyo vipande tulivyosaga mtazamaji, ni takriban nasema vikombe 2.5 iwapo utakuwa ni mwenye kusaga na kuipimia, lakini hatutoitumia yote kama anavyotuambia. Tutaona jinsi atakavyoitumia na inavyobaki tutajua ni ya kiasi gani. Aha.
Good. Now I will take the Bidelo maize tortillas. I will open the package. Normally a package comes with 12 pieces. You can see, I just place one. Now, first thing is I want to have a soft base. So I take some pieces of mozzarella.
Unaiweka namna hii mtazamaji kwenye sahani, na anatueleza kwamba lazima kwanza tuiweke ile layer ya chapati moja hii ya tortilla, na alafu tunakuwa ni wenye kuipamba na cheese ya mozzarella.
Do I take some tomato sauce? This is, yes, even ketchup, but I like this one more than just ketchup.
But any tomato sauce can do, right? Even ketchup? Oh. It's more flavored, more spicy.
Yeah, and then if you like, you could put some, if you feel like I have here some salt, you could put a little, depends on the type of cheese, but not too much.
Yes.
Now, you can put some onions, tomatoes, sorry, then some onions.
Tomatoes. So hizi zimekatwa tu slices za kawaida mtazamaji, kama unavyoona ni slice nyembamba, kwa sababu kulingana na chapati yenyewe hii ama huu unga wenyewe unatumika hapa ni mwembamba. So everything is sliced, thinly sliced.
I take a second one. I do different. I take a little tomato sauce, just spread it a bit. Then I will take again some of the mozzarella.
Your mozzarella.
The amount you want to top, it's up to you. So this is now with two tortillas. Now I take a little of the,
Green bell peppers and yellow.
yeah, I just top them a little with this. Then I take some
Tomatoes.
tomatoes. I can take some beef broth. So I just
But I guess you can use chicken or fish on it. Okay.
anything you like.
All right.
That's all up to you and to your taste.
Sasa hivi mtazamaji, hapa katika upande wa kitoweo, pengine kile unachopenda mwenyewe.
You can put some pieces on top of here, you know.
Yes, you can add more mozzarella on it.
Yeah, if I want, but you don't want too much cheese. But this is now one with two pieces of tortillas. Now, what I will do is, I like some herbs. So I'll use some oregano. You can sprinkle it over a bit. Then I will take some basil. This gives a nice taste.
Yes.
And actually I slide it a bit to the side, then later I can arrange some salad dressing. So this is number one.
All right.
Now we can place it on the side. We do another one.
Muonekano mzuri, kinakaa kidogo lakini kinaonekana kitamu. Tutajua baadaye mtazamaji. Hafsa.
Buy Bidelo maize tortilla chips in leading supermarkets near you and order Bidelo maize tortilla chapatis by visiting the website www.bidelo.com or call 0705 154 157.
So we are having another assembly.
Yes, we do now again some tomato sauce. Now this time I go for the cheddar cheese.
We are using for cheddar cheese.
I take some onions.
It's nice when they're a little thin, not too thick.
Yes. Nilikuwa naja hapo mtazamaji, kama nilivyoona katika tomato amezikata kwa wembamba, and so is vitunguu pia vimekatwa kwa wembamba.
Now this one I will use a different spice mixture. You can have this has salt and some other spices in it. You can use anything you like. Now I take some, this one I decided now I take some of the beef. So you can be, basically it's fun for the family. Everybody can just make his own mixture the way you like. You just come and prepare and everybody makes their own toppings.
Just a quick one, Mr. Daniel.
Yeah.
Is it possible to do this with fruits and maybe chocolate?
Yes, yes. Actually, with chocolate is very nice. If you have some coconut grounded and some chocolate, it's like a dessert.
Yes.
So you can also do with mango and chocolate or with papaya and lemon
Or some syrup.
and some syrup. There are many ways. It goes also with sweet combinations, even with pineapple.
Yeah, so it doesn't bound us to just salty kind of foods, eh?
Yes.
Okay. Mtazamaji, option ndio kama hiyo. Sio wote wanaopenda vitu vya chumvi pengine kila wakati. Idea ipo ambayo iwapo unapenda vya sukari, labda unaweza badala ya kutumia hivi vya mboga ukawa ni mwenye kutumia fruits, matunda ukayakata kata kwa udogo, vile vile ukayapambia, pengine ukayatia tia ile desiccated coconut kwa juu, ama hata syrup, ama vile vile chocolate ukaimelt vizuri na ukaispread, ikawa pia ni kama dessert. Okay, there goes another pile.
So this one I make now 3 layers. You can see it's possible. You press it down a bit.
Because we are going to microwave it, so it is going to melt and hold them together.
Yes.
Okay. You can also add a bit of freshly chopped chilies.
Yes, yes, you always can.
Yeah.
As I suggest, it's all up to your creation with what you're topping it.
Okay.
Even apple will also be nice, you know. If you like something more sweetish and not salty, you know.
Okay.
So you can see here, this is now another one.
Yes. So we are done with this.
And this one I'm just putting some of the olive.
Some oregano.
It gives a nice
Yeah, and it goes well, mostly pizza kind of recipes. Yeah.
good basil. Good. This one is ready.
Thank you.
Now I will do another one. Now I will show you.
Remember, this is 3 layered and this is 2 layered. So hapo waweza kujaza vile unavyotaka mwenye kupanga. You can make a cake out of it through the layering of it, I guess.
Yes, now I'm going to show you a smaller version for the small appetite. This is now one option with only one piece.
So this is definitely for a kid because they can't handle a whole layer of all that. I think a one piece can do for kids.
Actually, they love it very much. They will come for more. You can do one or you can do two. As you see, I've made one with 3, 2, and now this one's with 1.
And 2 and 1.
So I'm just showing you how you can play with the ingredients, the toppings, basically. We're very flexible, you know, there's no limitation.
Yes, yes. There's no limit to this.
So you could also use mushroom or whatever. I didn't find the good ones yesterday when I was shopping, so I left them out.
It's okay. But then it's an option kwa wewe mtazamaji. Unaweza vile vile kutumia uyoga ama hizo mushroom. Yaani almuradi katika uandalizi wa hizi maize tortillas kutengeneza torti pizza inakuwa chochote ambacho umetamani wewe kukiweka, una ruhusa, haujakazwa kokote kwamba lazima kiende hivi baada ya hivi. La, unaweza andaa chochote, iwe kama ni cha chumvi ama hata cha sukari, uhuru ni wako.
So you Some of the yellow. And again, we put some beef.
Meat.
And I imagine when all of your family come, everybody just grabs a plate, takes their things, what they wish, and you go on and prepare. It will be very fast.
So it can be an option too, as in you just place the ingredients on the table, you tell them what can I assemble with, right?
Yes, exactly. And then everybody will just do their own.
All right. Sasa rahisi nao nyingine ni hii, mtazamaji, anavyosema Bwana Daniel, anasema si lazima uwe ushazitayarisha tayari uridhishe kila mtu, huenda wengine wasipende michanganyiko ulioweka pale. So unaweza kuwapa wageni wako ama ahli zako hapo nyumbani fursa ya kusema unahitaji kipi na kipi kiongezwe, kama vile inavyokuwa katika maduka mengi ya kuuza vyakula kama hivi, inakuwa una option ya kuchagua the fillings you need to be put on your pizza.
I've opted here for different spicing,
Okay.
but I still will use some of this. And basically now we're ready to
To microwave them.
heat them. So I will now go and heat them.
Sasa mtazamaji, sasa hapa vile tumepamba kama unavyoona, hii ni ya moja moja, ile ni ya mbili na ile ni ya tatu. Inakuwa kinachofuata tunakwenda kwenye microwave na tutazipasha moto hizi, kusudio likiwa tunataka kumelt ama kuyeyusha hizi cheese ambazo ziko kwenye mikate hii. Haya, go ahead Mr. Daniel.
So always use a cover that doesn't splash the microwave. I put roughly 1 minute 20 seconds.
Dakika moja tu na sekunde 20 anavyosema yeye itakuwa tayari, kwa sababu tunahitaji tu huu mkate ulainike na vile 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 upangwa juu viweze kuyeyukia katika ile mozzarella pamoja na cheddar cheese. Na umuhimu vile vile tunaona kwamba ni lazima tuangalie afya yetu mtazamaji, na unapopasha chochote ndani ya microwave ni aula zaidi kutumia kifiniko, kwa sababu tunajua yale miale ipo ndani ya microwave kidogo yanaleta athari kubwa katika afya ya mwanadamu.
So this one is already heated. 1 minute 20 is a bit a lot. So let me do this one.
Naona jinsi ilivyoyeyuka na tayari imetandazika. Sema tu sasa hivi huwezi kutia mkono hapa kwa sababu tunajua cheese inapokuwa moto inachoma. So tutaipa muda, tumsubirie mwenyewe atuambie baada hapa ni kipi kinafaa kufanywa, ni kula ama kuitizama na kuanza kuita wengine.
Ah, it smells so nice.
I know.
Very appetizing.
I think it's the oregano. It just have a good flavor in foods.
Yes. And always when you feel to have one more, you just go and do another one and add one.
Buy Bidelo maize tortilla chips in leading supermarkets near you and order Bidelo maize tortilla chapatis by visiting the website www.bidelo.com or call 0705 154 157.
Na mtazamaji, karibu tena Mapishi na Remmy, ikiwa tushaandaa hizi torti pizza na Mr. Daniel ametueleza jinsi ya kuziandaa, na nadhani umepewa options nyingi jinsi unaweza kutumia chapati hizi za mahindi ama unga wa mahindi kuweza kutengeneza hizi torti pizza, na tulifanya kuziyayushia kupitia microwave, na sasa hivi huu ndo muonekano kutokana na vile tulivyopamba torti pizza zetu. Welcome back, Mr. Daniel.
Thank you.
So what are we doing next? We need to represent the plate.
If you have a big portion, you can also accompany it with some salad, which I'm doing now here. I just have prepared some salad and basically
So tunaweka ni mapambo tu haya ya kuweza kuvutia kile chakula kwa yule mlaji. Inakuwa ni majani haya, saladi ama lettuce salad, salad dressing ambayo anasema mwenyewe ameitengeneza, atatupa siri katika vipindi vijavyo.
I put some salad dressing and
We'll know how to go about that, right?
a nice meal. Yes.
You have to teach us how to go about the salad dressing next time.
Okay, we can do that.
Okay, so this is it.
This is it. Now it's ready to enjoy. You can have a taste.
We are used at doing this for pizza, so how am I supposed to eat this?
This one you will have to either you grab it underneath and fold it. It will be a bit messy, so the best thing is a fork and knife.
All right. Haya mtazamaji, wacha tuone, tuonje inakaa namna gani. Tushazoea inakuwa ni pembe. Unapokata pizza mara nyingi inakuwa ni pembe tatu. Tuone hii nayo itakaa namna gani. Woi, I guess I just have to go bismillah. Very tasty.
So now this is the one with 3 layers. You can just cut a bit. You go for it.
Oregano spice does wonders, huh? It just gives you that epic taste of pizza.
And very nice with the maize tortillas. It's completely different flavor than the wheat pizza.
Yeah, true, true.
It's a very nice combination.
Mtazamaji, nakuhitaji uniamini, kweli ni combination nzuri, na kama tunavyoona unaweza pia kuifanyia kwa utamu kitinda mlo. Mfano wake ni dessert kwa kuweka maybe chocolate ama pengine some desiccated coconut on it, and it's going to work out very well. I hope kwa haya yote mlioelezwa ni kitu ambacho ni rahisi, as long as you have your package of tortilla, maize tortilla from Bidelo, you're good to go, right?
Yes, and I hope you enjoy preparing the recipes. Thank you.
Thank you very much, Mr. Daniel. Asante sana kwako mtazamaji kutupa wakati wako huu kwa muda wote tangu mapishi ya kwanza na sasa hivi katika Torti Pizza. Naitwa Rahma Swale, kipindi ni Mapishi na Remmy. Maasalam.